Tutaomba upande wa serikali waweze kutusaidia. Pamoja na shughuli nyingi ambazo tunazifanya, kumekuwa na mafanikio yafuatayo. Mpaka kwa kipindi hiki tunapoongea, tumekuwa na watoto 582 ambao kati ya hao wanaume ni watoto 23 na wasichana ni watoto 559 kwa ufadhili wa Trades Homes Netherlands pamoja na wadau wengine wamefanikiwa kupata elimu. Manake wamesomeshwa kwa levo ya shule ya msingi na wengine kama nilivyoeleza mwanzoni wamemaliza kwa levo ya chuo kikuu pamoja na vyuo mbalimbali vya ufundi. Lakini pia kupitia wadau mbalimbali wa maendeleo UNFPA pamoja na wadau wengine tumeungana na serikali katika kutoa mafunzo ya kamati za MTAKUWA, ambazo hizi kamati zinatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuwaokoa hawa watoto wahanga wa ukatili wa kijinsia. Kwa kipindi hiki kwa mwaka huu maana 2022 2023 kumekuwa na jumla ya watoto 486 waliokuwa wamekuja kituoni kwetu. Kati ya hao tayari watoto 102 tumeshawarudisha nyumbani na wengine 384 bado wangalipo hapa kituoni. Tunaona namna ya kuanza kuwarudisha leo na siku za kuendelea. Lakini pia hawa watoto ambao wapo hapa kituoni bado wana changamoto, hivi watarudi kwa makundi makundi.
Viongozi wanaoweza kuwezesha kambi hii, naomba kwamba kambi isiwe kwamba imewekwa hitimisho, tujue kwamba bado elimu inaendelea kutolewa, kwa sababu hapa ukiangalia mabinti ni wengi, wazazi ni wachache. Hiyo inaashiria kwamba bado sisi wazazi hatujapata elimu ya kutosha. Basi ni watoe wasiwasi, nisiwe na mengi zaidi, ni watoe wasiwasi kwamba ukiona umetoka hapa kambini alafu unataka kufanyiwa jambo la ukatili, niambie mimi moja kwa moja nitatoa msaada, kwa sababu inakuja kuwa ugumu hivi. Ukatili unafanyika, kijiji hiki kina watu wengi, ukatili unafanyika, alafu unakuta kwamba mimi sina taarifa yoyote, nakuja kuambia kwamba ukatili ulishafanyika. Sasa inaniwa ngumu zaidi.
Nitoe neno moja tu kwamba mabinti, muda wote mliokaa hapa, naamini kuna mambo mmejifunza. Niwasihi sana tuyaishi haya, sio ukitoka hapa tena unaenda kujichanganya na mengine. Sisi tunaamini muda wote mmekaa huku kwa amani, utulivu na hadi tumefikia kipindi hichi. Kwa hiyo sasa tunapoenda huko, twende pia huko tuishi kwa akili, amani na utulivu bila kupoteza muda. Naamini tumezungumza mambo mengi siku zilizopita, siku ya kwanza na humu katikati tumekuwa tukija. Kwa hiyo leo tumwachie tu mgeni rasmi tupate.
Hiki. Lakini njia za kutafutana kwa nguvu tulishafanya. Nimemwona mchungaji, baba mchungaji hapa amesema kwamba serikali sasa hivi imewaacha tu. Hapana, serikali ina macho mengi, ina macho makubwa. Mnakuwa mnajaribu kutafuta njia ambayo inaweza ikafanyika kwa amani zaidi. Wako kule wanakimbia, wanazunguka, wanafanya kile ambacho wanataka kukifanya. Lakini kikubwa ni kwamba ambacho sasa ndio nilikuwa nataka kujibu kama mwakilishi wa serikali, niwahakikishie tu kwamba serikali ipo, haijalala, inafanya kazi. Kama nilivyosema, sasa kila kata tuna mkaguzi au mkaguzi msaidizi wa polisi, ana nyota moja begani au ana nyota mbili kwa ajili ya kuhakikisha usalama wenu. Kwa hiyo utakapopata changamoto yoyote, jitahidi sana kuwahi kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au mtendaji wa kijiji, utoe taarifa zile, zitamfikia mkaguzi haraka iwezekanavyo. Lakini njia nyingine ambayo tungeomba tuifanye sasa kwa kipindi kingine, kabla hawa watoto hawajaondoka, tupate majina ya watoto na familia zao na shule wanazosoma, ili tufanye muunganiko ule, kwa sababu Jumatatu si wanaenda shule, ili tumtaski mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji kuhakikisha Jumatatu inayofuata watoto wote wako wapi? Wako shule. Lakini pia mwalimu atuhakikishie watoto wamefanyaje, Wamefika shule. Lakini mzazi pia atuhakikishie mtoto ameenda wapi? Ameenda shule. Hili nitalisimamia, nitalifikisha kwenye mamlaka zinazohusika ili tuweze kuona kama tunaweza kupunguza tatizo. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi tuna vyombo viko mtaani kwetu, tukivitumia vizuri, kuna muda mwingine hawana kazi wamekaa tu, lakini tukishirikiana wote tukawa na hizi taarifa, mfumo wa serikali yetu ni mzuri sana. Mwenyekiti wa kitongoji na watu wake wote anawajua, mwenyekiti wa kijiji ana watu wake wote anawajua, lakini mtendaji wa kijiji ana watu wake wote anawajua. Na hizi familia zenye watoto wenye changamoto zinajulikana. Kwa hiyo wanapoenda, mkuu wa wilaya apate orodha ya majina ya wanafunzi wale, watoto wale, lakini na kaya zao wanapotoka, tushirikishane ili tuweze kuwamulika, tuhakikishe watoto wamefika shule, kwa sababu kama Jumatatu hatutawaona shule, inawezekana wengine tayari wameshafanyiwa ukatili, si ndio? Kwa hiyo hilo niwahakikishie watoto, mnapoenda nyumbani, hakikisha kwamba uko nyumbani, lakini macho yako wako wapi? Yako nje, ukiwa unapima, kwa sababu si mmefundishwa wote, si ndio? Mmefundishwa, si ndio? Mtumie hiyo elimu unapofika nyumbani. Sasa usikae, usilale kizembe, lazima upime upepo kwa siku mbili tatu, si ndio? Ukiwa unaangalia hali ni shwari. Kama hali si shwari, ufanye kama ulivyofanya tena, badala ya kukimbia kuja Masanga. Sasa kimbia tu kwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, sawa? Mnanisikia vizuri? Mbona sauti sisikii? Hebu wanyoshe mkono wanaotegemea kwenda nyumbani. Wanaotegemea kwenda nyumbani wanyoshe mikono. Si wote nyewe mnaenda? Nimesema hivi, utakapoenda nyumbani uende na akili ile ile iliyokufanya utoke nyumbani kuja huku, mnanisikia? Lakini ukiona changamoto yoyote, mwenyekiti wa kitongoji ana taarifa zako, mwenyekiti wa kijiji ana taarifa zako pia, lakini mtendaji wa kijiji ana taarifa pia. Na siku hizi pia kuna polisi yuko mtaani, utoe taarifa mapema. Mnanisikia vizuri? Ili tuweze kuwasaidia. Mna siku kama tatu ngapi za changamoto, ili kuhakikisha Jumatatu mnakwenda shule. Baada ya hapo, tutaweka ufuatiliaji mkubwa, tutashirikisha serikali ihakikishe kwamba taarifa zenu za kufika shule ziko wazi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Nitaomba sana tupate hayo majina ya watoto, ikibidi na taarifa.